Mimi ni Mbembe, nitaimba kuelimisha jamii zote kupitia kabila langu pendwa la Wabembe, tabia zao na ukarimu wao. Wabembe ni kabila lenye sifa nyingi za kipekee, hasa linapokuja suala la maadili ya kijamii na jinsi wanavyoishi na watu wengine. Utamaduni wao umejengwa juu ya misingi ya umoja na heshima. Hizi hapa ni baadhi ya tabia kuu na namna ukarimu wao unavyojidhihirisha. Ukarimu na mapokezi. Mbembe anaamini kuwa mgeni ni baraka. Ni desturi yao kumpokea mgeni kwa mikono miwili, hata kama hawakumtarajia. Chakula ni vigumu mgeni kufika nyumbani kwa Mbembe na kaondoka bila kula au kunywa kitu. Mara nyingi chakula bora zaidi kilichopo nyumbani hutengwa kwa ajili ya mgeni. Malazi. Wana utamaduni wa kutoa nafasi yao ya kulala ili mgeni apate faraja. Wabembe wana msemo au falsafa ya kusaidiana, hasa wakati wa shida au furaha. Misiba na sherehe, jamii nzima hujitokeza kusaidia, kuanzia michango ya hali na mali hadi kufanya kazi za mikono ili kufanikisha jambo la mwenzao. Heshima kwa wazee na viongozi. Katika utamaduni wa Kibembe, wazee wana nafasi kubwa sana kama walinzi wa busara na mila. Vijana hutarajiwa kuwasikiliza na kuwaheshimu wazee, na maamuzi mengi ya kifamilia au kijamii hupitishwa kwa ushauri wa wazee huko. Kihistoria, Wabembe wanajulikana kama watu wachapa kazi, hususan katika shughuli za kilimo na uvuvi. Wana ujuzi mkubwa wa ardhi na maji, hasa wanaoishi kando ya ziwa Tanganyika. Biashara. Ni watu wenye mwelekeo wa kutafuta fursa na kujiendeleza kimaisha kupitia biashara. Wabembe wanajivunia sana lugha yao Kibembe na utamaduni wao. Muziki, ngoma na hadithi za kale ni sehemu muhimu ya maisha yao ya kila siku, ambapo hutumia sana kuelimisha vizazi vipya kuhusu maadili na historia yao. Unyenyekevu na upole. Licha ya kuwa na msimamo mkali katika mambo ya msingi, mara nyingi Wabembe ni watu wapole na wenye lugha ya staha wanapozungumza na watu, jambo linalofanya iwe rahisi kwao kuingiliana na makabila mengine. Barikiwa Mubembe. Mimi ni Mbembe, nitaimba kuelimisha jamii zote kupitia kabila langu pendwa la Wabembe, tabia zao na ukarimu wao. Wabembe ni kabila lenye sifa nyingi za kipekee, hasa linapokuja suala la maadili ya kijamii na jinsi wanavyoishi na watu wengine. Utamaduni wao umejengwa juu ya misingi ya umoja na heshima. Hizi hapa ni baadhi ya tabia kuu na namna ukarimu wao unavyojidhihirisha. Ukarimu na mapokezi. Mbembe anaamini kuwa mgeni ni baraka. Ni desturi yao kumpokea mgeni kwa mikono miwili, hata kama hawakumtarajia. Chakula ni vigumu mgeni kufika nyumbani kwa Mbembe na kaondoka bila kula au kunywa kitu. Mara nyingi Chakula bora zaidi kilichopo nyumbani hutengwa kwa ajili ya mgeni. Malazi, wana utamaduni wa kutoa nafasi yao ya kulala ili mgeni apate faraja. Wabembe wana msemo au falsafa ya kusaidiana, hasa wakati wa shida au furaha. Misiba na sherehe, jamii nzima hujitokeza kusaidia, kuanzia michango ya hali na mali hadi kufanya kazi za mikono ili kufanikisha jambo la mwenzao. Heshima kwa wazee na viongozi. Katika utamaduni wa Kibembe, wazee wana nafasi kubwa sana kama walinzi wa busara na mila. Vijana hutarajiwa kuwasikiliza na kuwaheshimu wazee, na maamuzi mengi ya kifamilia au kijamii hupitishwa kwa ushauri wa wazee huko. Kihistoria, Wabembe wanajulikana kama watu wachapa kazi, hususan katika shughuli za kilimo na uvuvi. Wana ujuzi mkubwa wa ardhi na maji, hasa wanaoishi kando ya ziwa Tanganyika. Biashara, ni watu wenye mwelekeo wa kutafuta fursa na kujiendeleza kimaisha kupitia biashara. Wabembe wanajivunia sana lugha yao Kibembe na utamaduni wao. Muziki, ngoma na hadithi za kale ni sehemu muhimu ya maisha yao ya kila siku, ambapo hutumia sana kuelimisha vizazi vipya kuhusu maadili na historia yao. Unyenyekevu na upole, licha ya kuwa na msimamo mkali katika mambo ya msingi, mara nyingi Wabembe ni watu wapole na wenye lugha ya staha wanapozungumza na watu, jambo linalofanya iwe rahisi kwao kuingiliana na makabila mengine. Barikiwa Mubembe.